Swala la ushoga limezungumzwa sana hili, lakini bado halijazungumzwa kwa kasi tunayotarajia. USHOGA leo, ndugu zangu, tunaona kama vichekesho katika baadhi ya nchi. Uingereza, mtoto mmoja amevalishwa na wazazi wake t-shirt siku ya michezo. Inaonekana wazazi wake watu wa dini. Ameandika kwenye t-shirt yake kwamba duniani kuna jinsia mbili tu. Sawa. Ameenda nayo shuleni. Kufika shuleni, walimu wamemwita, wamwambie t-shirt yako badilisha, ina ubaguzi. Sio kweli kwamba duniani kuna jinsia mbili, kuna wengine hawajui jinsia zao. Sawa? Kuna wengine jenda zao ni mchanganyiko, unisex. Kwa hii inawabagua wengine. Mzazi, mtoto kakataa, wazazi wamekataa, kesi imeenda mahakamani, mtu anatakiwa afukuzwe shule. Fuatilieni kwenye mitandao ya kijamii. Sio muda mrefu, shule moja Uingereza wazazi wanapigana makundi mawili. Kuna wazazi wanataka mitaala ya ushoga iondolewe, kuna wazazi wanasema hapana, isiondolewe. Wameenda shuleni kwenye kikao cha wazazi, makundi mawili wanapigana, polisi wameingilia katikati. Anaambia nyinyi kama hamtaki pelekeni watoto wenu shule zingine huko, lakini hapa shule ni ya serikali na serikali inatambua haki za binadamu. Anayetaka masuala ya ushoga na mtaala wa ushoga watoto wafundishwe. Wazazi wanasema hapana, sisi ni walipa kodi kama nyinyi, huu sio utamaduni wetu. Sema hapana, huu ndio utamaduni wetu sasa hivi. Sasa tunaweza tukawa tunacheka Uingereza, Uingereza, lakini Uingereza, dunia sasa hivi ni globalization, ni kijiji. Haya yanakuja ndugu zangu, Mwenyezi Mungu apishilie mbali, yanakuja katika nchi zetu. Wanaharakati hao ndio wanayaleta. Sweden, hii sehemu ambayo Qur'ani imechomwa. Mtoto kaenda shule, walimu wanafundisha masuala ya ushoga na nini, kanyosha kidole kasema haifai na hivi na hivi na hivi. Taarifa imepelekwa ustawi wa jamii, na ndio wanaitumia sasa hivi nchi zote za Scandinavia. Wakipata fununu tu kwamba kuna mtoto analelewa katika malezi ya utamaduni usiokuwa wa kimagharibi, umemfanyia unyanyasaji, umemtesa, wanakuja kwako, wanamchukua kwa nguvu, wanaenda kumlea. Waislamu wengi wanahama Sweden, kama mnafuatilia, wengi sana wanaondoka. Na hii ni sera maalum imeanza sio muda mrefu. Wameshtuka kwa sababu gani? Uislamu unakuwa kwa kasi kubwa sana, utamaduni wa Kiislamu unakuwa kwa kasi kubwa sana. Sasa njia gani ya kuweza? Ni wafuate mila zetu sisi. Abaki na Uislamu wake, lakini afuate mila zetu tunazozitaka sisi. Sasa hicho kitu Waislamu hawawezi, na ndio mapambano yaliyopo katika nchi za Ulaya sasa hivi. Lakini mimi nazungumza hapa Tanzania kwa maana ya kwamba tujianze kujiandaa. Hali kama hii inakuja, sisi tunafanya nini kuhusu watoto wetu katika swala hili linalohusiana na ushoga?